Daily Nation, storm over GMOs. Hapa sasa unaambiwa kwa lugha ya mtaa kimenuka. Wajua rais aliruhusu akasema ili kukabiliana na ukame hapa nchini, tatizo hili la njaa, mahindi iruhusiwe kuingia, chakula cha GMO kiingie humu ndani. Amezungumza Right Honorable Raila Amolo Odinga, anasema hapana, hilo lisiruhusiwe, ni kuhatarisha maisha ya Wakenya. Hajazungumza peke yake, katika ukurasa wa pili na watatu gazeti la Daily Nation wamezungumza pia viongozi wengine. Amezungumza Senator wa Nandi Mheshimiwa Samson Cherargei, nilikuwa nikimsikiza sana hiyo jana akiongea. Mheshimiwa Samson Cherargei anasema wakulima wana mahindi kwa maghala, serikali ingefanyaje? Ingenunua kwanza mahindi ambayo wakulima wanayo, kwa sababu Cherargei anaamini kwamba mahindi ambayo wakulima wanayo inaweza ikatosha Wakenya. Ikichukuliwa na serikali inunuliwe, Wakenya watapata chakula cha kutosha. Ikitokea kwamba mahindi yenyewe basi hayatatosha, ndipo sasa serikali iangazie njia zingine za kuleta chakula kingine kutoka nje. Anasema serikali ingeangalia kwanza wakulima wana mahindi. Anasema there are fears farmers will be forced to sell their grain at a loss. Ili serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanapata faida kutokana na ukulima wao, wakulima wa mahindi, kwamba iende kwanza iangalie wakulima wana mahindi kiasi gani katika ghala zao. National Cereals and Produce Board, ghala la serikali liweze kuchukua. Likishachukua basi mahindi yote kutoka kwa wakulima, na iwe kwamba bado Wakenya hawajaridhika, bado chakula kinahitajika, ndiposa serikali ifanye nini? Iende nje, labda ianze kuagiza GMO na kadhalika. Ni katika ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation na ukurasa wa 2 pia. Taarifa hizo kama kweli tutaziangalia kwa undani zaidi. Taarifa zingine ambazo nitaziangazia msikilizaji, health cover teachers sue TSC. Baadhi ya walimu
Headline inasema Raila, Ruto a puppet of Western forces. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga anasema kwamba Rais William Ruto anatumika vibaya na mataifa ya Magharibi, hasa akinukuu masuala GMO. Anasema kwamba lazima tukubali kwamba kuna hatari kubwa mankuli haya GMO, lakini kuna wanasema tukufe njaa. Haya, mjadala unaendelea kuhusu GMO, ukurasa wa 6. Ruto a puppet of Western forces. Sita za mia mingi kuhusu GMO, manake tayari Melody ashamaliza sema mengi. Reduce parent CBC workload, task force told. Chama cha kutetea wazazi ama chama cha wazazi kinasema hatukatai CBC inafaa kuhusisha mzazi, lakini kwa kiwango kipi? Itakuwa kwamba mzazi ndio anafanya kila homework ya mwanafunzi? Ukiangalia majukumu yanayomwandama mzazi wa leo, kutafuta, atafute kara, atafute unga na kila kitu, atoke mapema arudi late, na ati homework inamgoja. Wanasema ndio tungependa kushirikishwa, lakini wacha shule zitafute, ama hii CBC itafute mbinu nyingine ya kuhusisha wazazi, si wazazi kufanya homework na kila kitu. Ukurasa wa 10, wazazi wazungumzia kuhusu CBC. Kumbuka rais anapaswa kabidhiwa ripoti ya kwanza kubaini hatma ya wanafunzi wa grade 6 watabakia primary ama wataenda secondary. Kumbuka junior high school itabakia kwenye primary schools ama itakuwa kwenye high schools. Mengi ni ukurasa wa 10. Masuala ya hali ya anga. Sasa kikao kilimalizika huko Misri na mataifa tajiri ulimwenguni ya magharibi yanasema sawa, tumekubali kwamba tunahusika pakubwa katika uchafuzi wa mazingira na hali ya anga, tuko radhi kutoa kitu kidogo kukabiliana na hali hii, kuokoa hali. Ukurasa wa 13. Japo mjadala huu bado ni mkubwa kuhusiana na climate change.
wa GMO wachoma Kenya Kwanza, ndio taarifa kuu Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo ni dondoo. Atea, twende mahali Kiambu.
Wapi? Kuna nini?
Ashuku kwamba dem na kufuta harusi dakika za mwisho. Ashuku huyu dem hajatulia, nikikufafanulia. Ameshuku kwamba huyu dem hajatulia. She's not what I thought she was. Baada ya kupanga harusi na kila kitu, dakika za mwisho amesema naomba radhi. Naomba radhi.
Hapa tafadhali.
Nahitaji muda zaidi. Nahitaji muda zaidi. Kuna mambo ambayo kidogo yananipa tumbo joto.
Hatuelewani.
Kwa hiyo naomba tu cancel hii harusi. Tutaipanga tena upya.
Siku nyingine.
Si amwambie tu vizuri sitaki. Kwani atafanywa nini?
Exactly. Nani amwambie peke yake ndiye anamtaka?
Ah, sasa wewe tumeharibu. Tuachie hapo.
Cancel achukuliwa na yule next patient anayesubiri.
Ah, you think so?
I know so.
Na venye wewe tumeomba hizi siku zote.
I know so.
Ah, wako karibu wa harusi.
Wako. Eh? Wako.
Tunatoka mpaka mlimani narudi mlimani.